A very good evening wherever you're watching us again. A very good morning, a very good afternoon, whatever the time you're watching this episode. I take this humble opportunity, as they say. All right, welcome you to another good episode of the Own Goal Show. Karibu tena to another flash into the Kenyan football. As I promised you in the previous show that we'll be having a major focus on the local football, of course, and the local sports that are happening within the Kenyan borders. And today, this evening, of course, for the very first time, we are having a guest that has been promising like atakam, atakam, but he has not been making it. And today, he has graced, he's going to grace of our discussion this evening. So join us and let us have a discussion and talk to us in the comment section. Remember, this is Own Goal Show. I'm Vincent Okinda and this is M04 TV. Continue subscribing if you're not subscribed, because M04 TV is your passport to adventure. So vile nilikuwa nimekuambia, like we are going to have a discussion centered on our local football and our local sports, of course. And for the very first time on Own Goal Show tunakuwa na guest ambaye atakuwa anazungumza na sisi, but for the start atuambie tu yeye ni nani, like anashughulika na nini haswa, pia ana support team gani. Of course, that is our center of discussion. So karibu mzee.
Poa poa.
Yeah.
Rada rada majamaa. Na unasema nimekuwa ukisema na sikuja, watu wameniita muongo.
Wamekungoja sana mzee.
Jina ni Alvin Alvo. Kuna maybe you have interacted with me hapo in another page, but hapa ndio home. Aseme mimi ni mgeni, mimi si mgeni.
Yeah.
Hapa ni area. Nimekuambia jina Alvin Alvo. Supporter mkubwa, team kubwa, the only big team in Manchester. Nadhani utasema utadhani ni Manchester United, but Manchester City treble winners. Kenyan football I support Kakamega Homeboys, but kichini chini FC Leopards iko kwa damu pia ya baba na mama.
Ya baba na mama. Yeah. So that is it. I think tuta waste time mingi sana manake pia masaa imetuacha, hatujui like ni asubuhi ama ni mchana, wherever you are. So we'll dive directly into the center of discussion, of course. Tumekuwa of late tumeona like there's the change of regime. Tumetoka kwa regime ya Nick Mwendwa tumeingia kwa regime ya Hussein Mohamed. And for the previous four or it's not even four, it's around 5 months in Misha. How do you say like he has shown fly like ameonyesha hizo signs za kutransform our Kenyan football, because tumekaa na Nick Mwendwa for 8 years, we have seen whatever he could do. Mahali pa kumpatia flowers like for women football, we give unto him, lakini mahali pa kumnyang'anya like maybe derby kukosa ile authenticity, tunaichukua bado. How do you say like is the change, the difference in between the two presidents for the 5 months yenye Hussein Mohamed na Mariga wamekuwa ofisi?
Hussein Mohamed and Mariga wameanza, wamekick off well, but mostly mi nimesema maybe ni juu wamepata support ya gava pia. Ukiangalia gava iko sahi in regime bana, mi ukiniambia ni warate in terms of investing in football, bana wameinvest poa sana. Stadiums zime come through, Dandora ime come through. Ukiangalia pale Jokadenge, the previously known City Stadium, pia ime come through, sasa inaekwa turf. I think iko almost completion kuwekwa turf. So sahii siwezi mpea a big margin ya like niseme like nampea kubwa, cause hadi nakumbuka Nika akianza mimi nilikuwa namrate vibaya sana, cause Nika alikuwa anakuja ground anawaambia maboy nikipata ndawapea, but after that, after ameingia huko akaanza kutu dodge dodge. But for now naweza sema I'll give him like a 6, cause studies zimeanza kuja. Ilianza na game ya kwanza tukicheza hapa home, tukicheza na Gabo, uliona vile watu walitokea. Nika like Kenyans walikuwa wamemiss kuja ile grao. And from now on hadi unaonanga those our various clubs zikikuja ku announce like we have collected this as the gate pass, unapata ni dopoa.
Communication imeimprove.
Communication imeimprove pale pia. Mi kitu ya kwanza ni Mariga alikuja na wakakuwa like wameassure watu mkikuja ground kuko safe. Yeah.
So can we say like tukimaliza tu hiyo issue, can we say like the government had a hand in this, because unaona like the Secretary General currently wa the ruling party in Kenya, sitataja mambo na politics, alikuwa kwa hiyo mstari ya Hussein Mohamed. So do we say like all these fruits zenye tumeona in the 5 months zina happen because the government has been having an interest and making sure that wana work na mtu mwenye ako able kuwork na wao wasongeze ball juu?
Yeah, that's my point, because hadi ukiangalia why were we banned initially with FIFA?
Yeah.
It's because gava ilikuja inataka like our FKF iko independent, then gava inataka kuinvest sana nini nini yetu. But sasa hivi vile Wamepata gava ina cooperate nao poa, wako on the same page. Unajua FKF ni macho ya FIFA.
Yeah.
Yeah, so as long as kuna hiyo good collaboration between the government, FKF and FIFA, naona hiyo ni poa.
The goodwill ya kuwork pamoja. Yeah. Yeah.
Hussein na Marigo endeleze hiyo. Sio ati gava, unajua tujui after 2027 nini ita happen.
Kutakuwaje? Yeah.
Sio ati gava itakuja tena upate hawako in good terms, sasa unapata football yetu inakuwa interfered. Alafu unajua ni sisi huumia. Yeah.
Looking at now the issue of a competition in the Premier League, for the longest time tumepata like unapata ni aje Gor wanapiga tu ligi, wanachukua tu like mapema tu washaendanga. Kama games kama tano, like wasingine watafuta namba 2 peke yake, the rest wajipange huko. But right now tukiangalia kwa pale kwa table unapata like Polisi wako na 55 points after 29 games, and then Gor wanafuata of course 29 games wako na 53, and then Tusker wanafuata of course 29 games na 52. FC Leopard wanakaa namba 6, Kakamega Homeboyz wanakaa namba 5 45 points. So how is the competitive of the league ukilinganisha na the previous season? Because unapata like hapo kando wase walikuwa tu na majua ni Gor washachukua mapema washaendanga nayo, but this season tunapata like games are still on, there is a difference of 1 or 2 points. How do you rate that?
Unajua initially mi naweza sema ukiwa grau, my youth man, unajua youth ndio wanapata sana wanakuwa employed na sports.
Yeah.
Youth alikuwa anasema, kwa nini niende kucheza ball, kwa nini ni invest kwa ball time naona ni kama hakuna future. Sawa, so unapata like talent zenye zilikuwa hazikuji, hazikui feed in kwa ligi poa. Sasa unapata Gor, juu Gor they had hadi kama walikuwa na shida ya sponsorship, but ulikuwa unapata Gor ikuwa na shida hadi their people au watu wa huko kwao watakuja wata intervene in, whereas hizi club zingine hazikuwa na hiyo support, unaona? But for now me I really wanted Tusker to take this thing because tena ukiangalia the number of trophies ya Tusker na FC iko hivi.
Zata unajaribu kunichoma nini?
I really wanted Tusker to bring that competition, but I'm also loving kitu yenye hizi Police and Ulinzi they are doing. Zimekuja poa, but tena they have their politics.
Naleta ile security derby.
Yeah. Sasa unapata investors walikuwa wanaogopa kukam. Investor akiogopa kuja juu boli yetu haiko sure na itakupa ile profit inataka. Sawa, so investor akiogopa kuja, hakuna do tutapata ya kuinvest in these talents, hakuna do tutapata ya kuleta players huku. So ulikuwa unapata most of our big talents zilikuwa zinatoka zinaenda nje, which of those talents zingeenda kitu kama FC, sisemi Gor sana, zingeenda Police huko, ziende nini. But big up to corporate teams, zinajaribu, but pia my take is nataka, si mimi ni mkabila, but every region ingekuwa na timu yake, ingekuwa poa sana. Yeah.
Murang'a Seal wanaenda, of course, talking of every region, so every reason, every team to support its region. But then tusonge hapo mbele mbio mbio, unapata like for the sake of the new rise, the new maybe wave of competition kwa Premier League, unapata like there's a team yenye imekuwa sijui kama wanatumia juju ama sijui wako sawa kabisa. Like it's all about the online banter. So nikisema kama wanatumia juju, that is Shabana. Siko hapa kwa baya, lakini Shabana wametushow a very different understanding of football ya Kenyan football, because unapata like for a longest, sikumbuki the last time Shabana lost a game, whether iko Gusii Stadium ama iko away. Most of the games, their games, it has been a favor playing, walikuwa wanazipiga pale Gusii Stadium, of course. So how do you talk about Shabana before tuingilie hii vurugu aliingia nayo na Gor? Like, do you think like a coach mwenye alikuwa pale hakuwa anafanya kazi, because sasa hii wako na Peter Okidi na wako na Bernard Mwalala mwenye Bandari walifuta tena bado wanamtaka. So do you think like maybe whatever they are doing right now haikuwa inafanyika tena, because unapata wamekuwa na players wazuri, kando na Mishira kuvaa jezi number 10 yenye Martis Tegisi alikuwa anavaa, sasa unapata like hiyo formidability yao iko best, team ina work na wako na fighting spirit. Do you think like coach ndo kublame ama team iko tu on its toes?
Unajua the 11, the 12th person kwa grau kwa fans. Yeah, unaona the openness msee sahii ukiambia msee enda grau kwa fan wa Shabana, like Shabana they are open vipoa. Hiyo ni fact ya kwanza. Watakwambia we got this, invested in this, tukakuja hivyo, sawa. Then ni sijui nikuelezeaje, but Shabana wako na hii ya juzi, Akili yangu inataka tu kuingilia hii ya juzi sana.
Yeah, oh, ya weekend.
Yeah.
Of course umesema like, okay, acha tuingilie, umesema like the 12th man, huyu ni shabiki, si ndio?
Yeah.
So what do you think, like maybe the main reason mbona mashabiki wa Gor na Shabana wapigane? Okay, like why should they fight? Because it's just ni game.
Unajua the online banter, yani ile game ilikuwa imehypiwa through the week hadi mimi nikatamani I was that free nifike grao. Yeah, so unaambiwa those fans walifika asubuhi, then sijui vurugu ilianzia wapi. Acha nisiweke speculations, but kulikuwa na those, ilikuwa overheated. Sawa, so mi first I'll blame the organizers of the game. That's the home team. Sawa, hadi mimi ningekuwa management ya Gor, ningesema naogopea security ya my players, nitoe players wangu huko.
Players. Because walichelewa kuingia uwanja pia.
Yeah, because how hadi kama you want to make that money, watu wametokea, but also value the security. Player akitoka, player akiumia, player akiumizwa na tuseme vurugu itokee, player aumizwe, team ndio inabeba mzigo.
Timu ndio inabeba mzigo.
So kitu ya kwanza, mi kama ningekuwa nini, management ya Gor, ningetoa players wangu niwarudishe mjini. Then for Shabana, huwezi niambia wewe you are organizing for a match then ujaangalia online ama uende hapo mchana upime like ujue rada ni gani, kutakuwa fiti, kutakuwa mbaya, umeweka security gani? Yeah, tukiongelea security tena, mi if you are a police, our security officers wetu, msee, ufai uturushie tear gas, si ni mafans. I think it's time FKF took these people for a training na waambie hawa ni fans. They are the biggest investors in this game. Uona kujaje investor mkubwa unamrushia tear gas? I was at Dandora, nimekaa tu place yangu, kulikuwa na vurugu kiasi, tear gas ikarushwa pale. The same Dandora, kuna siku Karau amepiga one of the journalists, na shangaa amempiga kichwa.
A veteran, of course.
Yeah, like I'm like, yo, mbona upige mtu? Why should you hit? Mbona upige fan? We are going to host CHAN hapa hivi Kenya.
Mwezi wa 8.
Is that how we are going to handle the fans wenye watakuwa nakuja grao?
A threat.
Unaona this hadi ya juzi, if CAF ingekuwa na nini, ingesema we are not ready to host because security yetu imeshindwa kumanage the crowd.
Crowd.
Yeah, utarushaje tear gas? Utaenda upigaje watu? Yeah, so me first, for prevention ya hii, Shabana wangeongelesha watu wao juu according to the word on ground inasema Shabana ndio alianzisha vurugu. Shabana wange control watu wao, then sijui watu walikuwa wanaingia aje, wangeka certain gates zikuwe za home team, certain gates zikuwe za away team.
Kumbuka unaongelea Gusii Stadium, but let us not go that because siko baya, lakini yeah.
My point is hiyo game wangeka huko.
Yeah, so that is it. I was going there definitely. Do you feel like FKF is to blame? Because if you know the high number of mafans wa Gor na mafans wa Shabana wenye wako pale, why are you going to place a war in between them? I think FKF is also to blame.
Unajua Shabana walikuwa home
Yeah, it was their home game. And then they say Gusii Stadium, it is not for Shabana, it is not Shabana Stadium, it is a county stadium yenye wanalipanga ushuru kuchezea ndani.
na hiyo ni home ground yao. Yeah, but on paper
So it's their home side.
sasa unajua Shabana walikuwa wanatoroka that extra. Unajua huwezi linganisha kuspend, utaspendaje ukihost Gusii na ukispend ukileta Kasa.
Kuspend. Yeah.
Then also ukiangalia our big stadiums, ukiangalia Kasa, ukuja uangalie Nyayo, unapata sahii tunaambiwa kutakuwa na mbio Nyayo, so wanatengeneza the runway path.
Yeah.
Then CAF inakwambia hawadhani Kasa nyasi iko ready ama wanaona ni kama kutakuwa na vandalism, sasa wakubali tuhostie huko.
Kasarani bado.
So I think that's a challenge they had, but mimi ni ngumu, but what I'll advise ni kila club iko na grao yake.
Ngumu. Yeah. It's time to build. What about Gor Mahia taking their home ground, wanaenda kutafuta maybe kuscout area za Macha?
It's time to build. Hiyo ni nini wanadu? Ni kama uchukue Manchester uipeleke London.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni nini?
Ni kama unataki mtu aone sasa.
Ni kama hutaki mtu aone. Utachukuaje grao ya Gor uweke Macha? Kwani Siaya, Kisumu hakuna shamba? Ama Rachela anatuambia nini? Bro?
Marachela anatuambia ni tell us in the comment section, what do you think like is the main reason to why Shabana and Gor Mahia fans had to fight during their previous game wenye walikuwa wanacheza Gusii Stadium. So of course kulikuwa na watu kadhaa, there were different reports, polisi inatoa yao, wanahabari wanatoa zao. We don't know the exact number of people who were injured and maybe kama kulikuwa na mtu ambaye alipoteza uzima pia we are not aware as of this minute. So tunajaribu tuangalie vile kutaenda. And now kumekuwa na hii issue ya referees, kabla tujaenda kwa ile issue ya nyingine hiyo ambayo labda tutaendelea. Referees hawajakuwa wakipatiwa their dues of course, but in the previous report yenye tumeona just this week of course, Tuliona through their communication agencies anaitwa Ndege, of course, akasema like marefari wamelipwa to a certain period. Sitasema waziwazi like maybe to which period, but there is an upgrade in whatever maybe the last payment imesongezwa, so zile dues zenye wako nazo sio mbali sana, labda zinaweza kuwa kuanzia January ama a specific time. Do you think like au marefu wanapitianga moto sana kukuja game, umetravel all the way from Nairobi to Mumias, umeenda umesimamia game kati ya KCB na Kakamega Homeboys, haujalipwa, and then you also have to go back? Do you think inatu affect?
Hey, buda, ina affect big sana. Naweza kuambia situation I experienced ilikuwa regime ya Nick hiyo time.
Yeah.
Unapata ref amekuja grau sa juu ni two teams zinacheza na kuna timu iko hapa poa kiasi. Sa wanaambia ref, "Au umekaa, si tutakubuyia chai," wanaenda wanambuyia chai, "si tutakuaccommodate fare hivyo." Sasa unataka kuniambia huyo ref akikuja kuref atakuwa side gani? Na hii timu ingine haina kitu. Sasa pale first ilikuwa inafanya hadi fan akikuja, fan anaona hii ni ujinga, wewe unatubebaje? Sawa. Sasa unapata kuna ile struggle, fan anakosa ile interest cause anajua hii game ni kama imefixiwa. Sawa. Sasa unapata fan waingi grau. But for now time wameanza ku take care of the referees, I think ndio pia fans wanapata ile interest juu game inaonekana ni free and fair. Unapata? Sasa I think it's a good take nini FKF they are taking, but wanafaa wachunge referees pia wawalinde. Unapatanga some points referees pia wanapigwa.
Mambo ya kawaida hapa Kenya.
Ref akiref against your will, unapata ref anapigwa. So for FKF they should look on the needs ya referees. First wape security, na secondly hao si wako na familia na hii uchumi yetu msee, wa take care of their dues. Yeah.
The federation need to take care of the referees dues because there are people wana spend mazee, wanatumia fare yao kufika stadi, and then of course alivyo anasema like niaje pia wapatiwe yes, enough security. Unapata ref umeenda game haujalipwa, umerudi kuna bruises, like you are bruised everywhere, umepigwa, kama like maybe the game yenye ilikuwa pale Mamboleo kati ya FC Leopard na vijana kutoka hapa katikati, timu ambayo Boniface Ambani aliachana nayo. Anyway, let us leave that aside. To the issue hii, unapata like maref hawajalipwa, so unapata juzi tumeona CAF imepiga suspension, imewademote kutoka kwa National Super League. Hiyo naongelea vijana wa Moses Adagala, akawatoka kwa National Super League, wameenda to another maybe hiyo ligi ya chini. Do you think like referees kwa kutokosa kulipwa wanakuwa manipulated, wana act in this match fixing, ama match fixing ni mtu anaweza tengeneza team aitumie kama biashara?
Okay, me I'll answer you and throw a question to the FKF.
Yes.
Ukikuja demote team, okay, FKF ni macho ya FIFA, kumaanisha decision FIFA imemake ilikuwa through FKF. FKF ndio walienda kwambia tumefanyia hii research yetu, tukafanya investigation yetu, tukapata hivi na hivi. First mi naenda on our team. Wezi niambia ilikuja team, coach, players wakaamua kufanya match fixing. Sahii umepata FIFA na FKF, they have only punished the team. Nani anasuffer hapo? Players.
Player.
Yeah. Kuna huyo msee mwenye wa Muhoroni alichukua Wazito, akachukua Chemelil, sasa anachukua Muhoroni.
Adagala.
Yeah, my question is, do we have rules in Kenya ya ownership ya club?
Nataka kuifanya kama ile ya Tanzania ya GSM, simamia Yanga, simamia sijui tena sijui yani simamia karibu timu sita.
Yeah, it's not bad kusimamia team most ka uko na do, we support youth man. Yeah, employ my youth, but once team yako imeshikwa in those scandals, team una yenye una invest in, not once not twice, inapatikana kwa scandal.
Maanisha kama ni chain, kwa hizo timu zote umechukua ni chain.
Yeah, ni chain unapiga. Yeah, sasa mbona pia huu msee msimchukulie action? Why not restrict this person? Abramovich alienda, alikuwa na issues na the government ya UK.
UK.
Ulipata swali mchuja.
Walimtoa.
Yeah, na wakarudisha sports yao poa. Mbona pia sisi tusiko in such a way that, sisemi gava iingilie, but FKF wenyewe wakame up na rules, wasemee ukiwa na team kama wewe ni investor, ina affect kila mtu. Mi point yangu ni sitaki wapunish team pekee, cause players ndio wanaumia sana, na utapata hata kuna mtu hakuwa anajua rada ni gani.
Unajaribu kusema mwenye timu ashikwe atupwe ndani ama? Because najaribu kupata mbali. I'm just okay.
Like waeke sanctions, waeke sanctions like waseme Tuseme kama team imedemotiwa and wewe ndio uko hapo. Unajua kitu haiwezi fanyika kwa nyumba. Wewe kama wewe ni baba na hujui nini inafanyika kwako. Sasa wewe ni baba na hujui timu ina nini inafanywa match fixing. Sawa, wasemee tuna punish hii team ikishuka huko chini, unajua ikishuka huko chini, I tell you for a free fact, kushuka huko chini it's more expensive than being huko juu. Yeah, sasa wewe ubaki huko chini, if team inaenda bankrupt, unaenda nao, unaanguka nao, then it takes you like 10 or 20 years ndio urudi invest in another thing. Yeah, like kukuwe na those rules, like ujue si team pekee inakuwa affected, pia wewe unakuwa affected, not necessarily uende jela.
Just a quick one, huh? Do you feel like hiyo thorough investigation ikifanywa, they are crooks wenye bado hawajapatikana vizuri, ama is the only Adagala and Muhoroni wenye walipati, only the wenye wako kwa hii match fixing?
Ongelea pia timu yangu. Nilisema hapo nikianza. Like FIFA iseme tu nataka kuja kuinvestigate, thorough investigation kwa football yetu.
Thorough.
Msee. Hadi kuna timu fulani hapa big big zitashuka.
So we are wrong to blame some part of the government for not being accountable kwa hii ligi yetu kwenda fiti, na pia we are the ones to blame sisi kama football stakeholders wenye tunashikilia klabu na sio wenye ambao tunasema like ni maplayer, kwa sababu of course talking about players, some of them like have wamepata hizo allegation, hawajapatwa rasmi, but there are allegation they are involved in match fixing. Example of the latest story, that is Patrick Matasi. Do you feel like yani kuna wasee wenye like ma small fish, yani zile ma hizi ma fingerlings, maomena ndo zinaumia, lakini samaki zenyewe zinabaki ndani?
Mimi naweza sema hivi, unaona hiyo start yenye FKF imeanza, it's a good start. Then ikuje pia au stakeholders pia wako strict, then sisi mafans we are the biggest stakeholders, tupige kelele, piga kuwa on the watch.
Tuko on the watch.
Unajua hadi kitambo msee afanyiwe match fixing atakuwa anafikiria once game imeisha inaonekana ni kama imefanyiwa match fixing, then fans wapige kelele, FKF watashtuka, timu itashtuka, hakutakuwa na those match cases. Like unashangaa Matasi yo, huyu ni msee ametushikia game kubwa kubwa. I remember I was with you after a certain game yenye hatukuchezea Kenya na kuuliza what was Matasi doing? Sisemi the allegation are true, but what was he doing? Enda angalia clips nyingi za Matasi. Like unashanganga huyu msee, hata nisiongee mbaya.
Acha nisiongee mbaya. Tuambie in the comment section, do you think like is the federation, sisi stakeholders hatufanyi kazi yenye inafaa, ama like government pia wamelala na sisi tukaingiza ujanja ambayo inatusaidia like ku vandalize our football? Maybe naona director ananiambia tuko na dakika karibu 12 hivi alvo. Tuende to the next maybe issue of this, but maybe before tumalizie hapo, just also a quick one. Do you feel like hizi kukuwa na betting companies ina influence kukuwa na a lot of maybe match fixing? Because earlier on, kama mimi, this is my personal take, Saila tukuwa na betting company, kulikuwa unaona like football was rivalry. Unaona zile clips za kitambo, unaona like ni aje. That is why the English Premier League, EPL, wamesema next year hakuna kuandika kwa jezi jina ya betting company. So kama wana take hizo initiative, because kuna mtu kama Tonali wa Newcastle amepatikana na hizo za scandal za match fixing, wanapigwa ban for 8 months. Acha hapa hivi mtu anapigwa sijui 6 months and then anarudi after all. Anapigwa ban aka nje, investigation inafanywa thoroughly and then wanaleta report. Do you think like hizi ma betting company kukua betting sites zime influence game yetu, like zimeleta hiyo a lot of shake up and tumeacha kufocus kwa ball tukafocus kwa pesa? Just a quick one.
Mi siwezi sema betting companies imeleta that hiccup. Betting companies, they are sponsoring our teams. Yeah, FC and Gor. Before betting companies zikuje in the game, ulikuwa unasikia ni mara ngapi players wameli hawajalipwa? When was the last time ulisikia player hajalipwa? So mimi siwezi sema watu with that sponsorship. Unajua once ume print jina huku you are advertising the betting company.
Yeah, you're marketing it.
Yeah, but what I'll say is kukue tu na rules. Yeah, like and kukue thorough. FKF ndio inafaa ikuwe macho sana. Yeah, so mi siwezi sema I won't advocate for us to come and uproot the betting companies from our sporting side, but zikae tu, but FKF sanje ikuwe macho. Yeah, and then sisi mafans jo, si ndio tunaenjoy game.
Faa tubweke.
Yeah, afaa tupige kelele.
Alvin anasema inafaa tubweke to make sure that hiyo issue ya match fixing inakuwa eliminated from our football so that we can have a good football. But because we are chasing time, I just maybe have one thing yenye nilikuwa nimekumbuka kitambo. Nakumbuka kama msee alikuwa anachezea Gor ama FC, alikuwa anapewa job.
Kwa kampuni. Kama unapata unafanya FC Leopard, Mumias Sugar inakupatia kazi, buda. So wewe una train maybe 2 to 3 days and then days zingine una work, but unalipiwa keja na unapewa pia salo. So kutoka hiyo elimination itokee, that's ulipata betting companies that come through.
Let me tell you this.
Yes.
Fans wakiendelea kutokea, unajua unapatanga player anapata hivyo juu hajalipwa, alafu anafikiria nitaenda home, nina mtoi, nina mama na familia, nitaishughulikiaje?
Familia.
So to our teams, unaona vile Gor ilikuwa, I looked at their structure, walikuwa wameweka kuna nyumba za players hivyo. It was a big nini project yenye nataka sana they go through with it, because
Sio on papers tu.
I really want to see that working, because if that works, player akona place ya kulala, player amelipwa, akona food, akikuja ambiwa match fixing, nani atadu?
Yeah.
Hakuna. Juu unajua tena our teams, management ya team, we jua nimesema hapo mwanzoni, huwezi kuwa baba na ujue kitu inafanyika kwako. Like our management ya management ya everything iko inajua what's going on with our players. Sawa, sijui kama Kenya, team za Kenya zinakuanga na psychologist. Ya unapatanga huko majuu they have every doctor in that team. Wako na fitness coach, wako na doctors. Sasa kama kuna hao like we take care of the, tukuja hapa tuchunge mental health ya player, tukuja hapa tuchunge physical nini appearance ya player.
Mental being.
Yani uchunge player kila place, hata fanya hizo shit. Sasa idea yangu ni hii: si unajua hizo walikuwa nagiwa job hapo, unatoa kitu kidogo, unatoa kitu kidogo ukicheza. Care players nyumba hivyo, not necessarily job, juu because playing is already a job by itself. Yeah, player anaweza fanya investment.
Player anaweza fanya investment. So that is it from Alvin. Anakuambia like niaje, player anaweza fanya investment kama atapata analipwa fiti. Now because we have another episode coming over this weekend or probably on Saturday, we'll not maybe dig deep, but of course lazima to flash through tuone niaje weekend tarehe 11 this month kulikuwa kumepangwa kuwa na Mashemeji Derby, but to the latest update tumepata, unapata ni aje, the derby is not going to happen as it was planned. Secretary General wa Gor Mahia, of course, Arum amesema ni aje, the derby had to be postponed because yesterday on 7th kulikuwa na allegation like ilikuwa imepelekwa Ulinzi and then tukuwe na specified number of fans wenye
Kwanza niliambiwa wateka entrance fee kwa 5K.
wanaingia. Do you think like for the love of the derby mashabiki wanaweza kosa kutokelezea, like wengi walipe hiyo 5K entry and then washame the organizers?
Unajua, firstly nadhani CAF waliona like bado Kenya wanaogopa kuingia grao. That's why waliachilia Mashemeji ya dabi ya kwanza ikachezwa. Sawa, sasa time wameona tunatokea, wameogopa. And you remember president alikuja akasema like, "I assure Kenyans you will host this game." Yeah, sawa, tuta collaborate between the government and us to improve the infrastructures most hii game.
Tournament, yeah.
Sasa unapata kuna hiyo uoga tutaharibu grao. Sasa till when will we keep postponing games?
Because isipofanyika hii derby, it is Gor Mahia who will donate 3 point to Leopard. It is their second leg and unaona like Gor wanachase ligi, so lazima derby ichezwe.
Mi ningesema tunaweza ipeleka Machakos.
Do you think Machakos has the capacity ya kuhold more than let's say 40,000 fans? Because unaona gava ikisongeza hivi, the appetite, the urge ile ina grow. Sasa ile ni kama wana hype.
Lakini the fact still remains that Nyayo na Kasa hiyo toa kwa akili. CAF already imeingilia. CAF ni big kushinda FKF. Sasa already tushafungiwa pale. Haya, angalia Ulinzi. Ulinzi pale hadi ukipita tu hivi kando unaonanga no photography, no what. Pale ni place huwezi leta ujinga.
Jeshi.
Jeshi. Ya, unaogopa. Sasa place watu wanaweza kwa, unajua pale hadi wakiweka nini pale wateka kawaida juu watajua watu watakuja wengi nini, lazima wata hike nini hiyo entrance fee.
Hike entrance fee.
Place tunaweza ingia free na hadi wewe feel free kushabikia timu yako ni huko nini Macha, na tena iko karibu na mjini.
Anyway, maybe to the last discussion this evening. Do you think like okay, hii derby tunaendelea kuiua because initially kwa regime ya Nick Mwendwa ulikuwa unapata anatuambia ni aje derby iende Macha. Just the way unasema like Macha inaweza kuwa an option kama atakosa Nyayo na Kasa, si ndio? So do you think like maybe tunaendelea kuua hii derby pole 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 because tuliona there was a new rise kwa hii yenye iliisha. So I believe like the federation pia haitaki kupoteza hiyo vibe ya mashabiki. That's what they are holding on.
I won't say tunaua cause unajua ukisema tunaua basi ni nyinyi kama FC mnataka kuua dabi.
Yeah.
Cause Dan Shikanda alikuwa anataka dabi ipelekwe wapi the first time before ichezwe Nyayo? Alikuwa anataka ende wapi? TZ. Bro, Gor na FC unapeleka TZ. Yeah?
Sisi tuko na mashabiki, okay, FC Leopard iko na mashabiki international.
Watafika TZ.
We don't mind about Gor Mahia. Kama wana mashabiki international so is their problem. Wewe najua timu yako iko na mashabiki regionally. Kama Nairobi ni wewe ndo admin. So si ati naunga Dan Shikanda mkono, lakini kama like anaweza sema derby peleko hiyo pia yenyewe. Do you say like iko shida? Because it's not just right to imagine you're carrying your own local football going to play international. So I feel like mimi my Limekal vote, I feel like tuna wai appetite ya hii game. Yes, Ben McCarthy amekam na unapata like they are after to create an image in his mind like Kenyans love football. We do truly love football. Nicholas Muyoti alisemanga like ni aje Wakenya wapendi ball, kazi yetu ni kaa kwa bar tukikunywa bia, tukisema Manchester Arsenal, Manchester Arsenal. So I don't know, do you see maybe tukimalizia, do you see like the derby itachezwa ama like itakuwa postponed ichezwe siku ya mwisho kama finali?
Mi naona itakuwa postpone icheze siku ya mwisho ka final, and let me tell you, tutajaza kasadi huko juu.
Na kama haitachezwa, because ukiangalia Nyayo vile umesema mapema iko under construction ya kuweka hizo marani hizo matraps of course. So Kip Keino Classic inafanyika the 31st. Do you think like pia ni strategy ya kuona like wacha wamalize Kip Keino Classic and then watacheza derby mwezi wa 6?
Ilikuwa kwa akili yangu pia, but yeah, ikiwekwa Nyayo itakuwa poa. That's why nakwambia if they create that and weke hizi maposters, weke mabillboards tao, msee, Nyayo itajaa.
Yeah.
Nyayo itajaa hadi kule juu. But my urge is, ukienda Nyayo, mimi nataka nikuja pale na mtoto wangu, nataka nikuja pale na mama tuwatch game poa. Usiulize kana na mtoto.
I was there.
Nataka nikuje pale, yani ikue a comfortable place yenye unaweza kuja pale na family yako watch game.
Yes.
Sawa? Tusilete, don't let us politicize this thing.
Yeah.
Yeah? Because vurugu ilitokea last time yenye unasikia in this weekend unaweza, yeah, si fiti. Yeah. Sa mi as long as they are planning to postpone this thing, acha pia advertisement yao ikuwe poa.
Ikuwe poa. As long as they are planning to postpone the game later, pia wacha pia advertisement yao ikuwe poa so that the fans can turn up and fill the stadium. That is it from Alvin. And then of course itakuwa illegal kama nitamaliza kipindi, hata kama maybe we have another episode coming over on Saturday evening, but maybe just ile maybe 30 seconds tuambie like niaje, unaonaje, unafeelaje Arsenal kurudi home, and then unafeelaje pia Barcelona kurudi home na finali ni Inter kati ya Inter na PSG. Like personally, let me be direct to the point. Unafeelaje Arsenal kutoka Champe? Unafeelaje Arsenal kupoteza ligi? For another time wanasema next year.
Mimi nimefurahi. I'm very happy. Mse, season ilianza, I told achana na season kwanza, niliambia time Rodri aliumia and City were facing those, tunapigwa kila time.
Yeah.
Yeah, mse mwingine akaniambia, Man City inafaa kuacha kucheza ball mwende mcheze hockey, mkwe mkidisplay treble yenyu huko, sawa? Nikamwambia at least we have a trophy yenye tunaweza kuweka pale. Yao inakuanga next season. Yeah, juzi wamekuwa wamesema pale take us to Munich.
Yeah.
Mnapelekwa Munich na nini? Sawa, the only thing I told them, kitu mtabeba mkirudi home itakuwa jezi za Saka zikinuka jasho.
Yeah.
And that's the only thing wamebeba. I was happy with the game and my advice to Arteta, you are playing good football. Arsenal inacheza ball tamu. Actually ukiniuliza EPL sasa timu gani inacheza ball tamu, I'll tell you Arsenal.
Arsenal.
Yeah, but sasa shida yao ni they are not clinical wakikuja mbele ya post. Ni kama umepika ugali poa then unashindwa kula.
Mimi na feel tangu Aubameyang atoka hajaipata striker tena.
Yeah, wajaipata striker. So I've heard rumors they are pushing to get Rodrigo from Real Madrid because since Mbappe akam, hujaona Mbappe sasa wanaona ni kama Bellingham, Mbappe na Vinicius they are too important. Rodrigo amekuwa kikaa kiti sana.
Rodrigo ni another winger, sio potential striker. Solving the problem or adding problem? Because Rodrigo akikaa mtu kama Jesus atatoka.
Yeah.
Sio kusolve problem. Rodrigo pia sio potential like official number 9.
But Rodrigo anakuwa na that fighting spirit which Arsenal lacks. Arsenal lacks experience and fighting for the badge. Hiyo ndio kitu imewalaka hapa nini wakicheza. Angalia walicheza na PSG.
Angalia experience ilikuwa pale PSG, wamecheza champion mara ngapi? Arsenal, Saka amecheza champion ngapi? Kuja nikuulize, Odegaard amecheza champion ngapi? Trossard amecheza champion ngapi? Rice amecheza champion ngapi? Sasa wali lack experience.
Experience hakuna.
Sasa Arteta akienda in the market, hadi ukiangalia kitu Tuchel alifanya in their last calling, kitu tena England lacked pia wakicheza hizo tona zao ilikuwa experience.
Yeah.
Sasa Arteta anafaa atafute an experienced striker and an experienced midfielder. Yeah.
Tukimalizia tu labda, because we have another episode on Saturday coming over, usikose baze. Kwa 30 seconds, strictly 30 seconds, nipatie number 1 mpaka number 5 tukimalizia EPL.
Number 1,
Yeah. Number 1 ashaenda 2 mpaka 2 mpaka 6.
2 City, 3 Arsenal, Newcastle, then Nottingham.
Ehe. Nottingham.
Yeah, then Chelsea inafunga hapo.
Chelsea. And then ya mwisho Aston Villa labda.
Yeah.
Hiyo ndio yenye Alvin amekupangia kama number 2 mpaka number 6, because nimemuuliza with an intention of who is going to miss Champions League, and I think we align, we tunapata na idea zetu akisema Arsenal itamaliza number 3 because the road are always showing it. So I think your last parting shot and whatever maybe we can expect on Saturday tukimaliza tu.
Saturday expect biggie, expect vitu poa.
Yeah.
Tutakuwa full house, itakuwa best, itakuwa fun.
Yeah.
Kama unapenda ball utakaa hapo 1 hour ukitusikiza. So stay tuned. Love us, subscribe, like, share, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
MO4 ndio form.
MO4 ndio form, ama tunasema Mofo ndio form, because Mofo is your passport to adventure. Until that minute I call it off because imekuwa a very good discussion. Tell me in the comment section you are number 2 mpaka number 7, nani atamaliza hapo katikati? And then of course Alvo alikuwa amekupangia prediction ya amekupangia lineup yake hapo, but tutakuwa over the weekend giving you a prediction and whatever to expect as the league goes down in the next 3 game. It has been a pleasure maybe to hold you, of course my brother. Acha to link up on Saturday tuone vile kutakuwa. Until that minute, nyuma ya kamera amekuwa kijana Silas Aboge ama ukipenda Silas Dalmas, and then nimekuwa captain wa Own Goal Show Vincent Okinda. Keep subscribing, share and like, because M04 TV is your passport to adventure. Adios.
Peace out.